Yanga tayari na kocha wake mpya.
Tayari. Mmeshamalizana tayari na
Yanga tayari na kocha wake mpya.
Kwa hiyo anaisajili sasa ni
Kwa nini tuna kocha mpya? Yes, kwa sababu tunaingia kipindi hapa cha kujenga timu. Ripoti ambayo tumeacha. Hiyo tuna ripoti sisi. Msimu tuna raha. Tuna ripoti ya Miguel Gamondi aliyotuelezea nini matatizo kipindi kile tunapigwa na Tabora. Alituelezea pale nini shida ya taasisi aliyoiona kwenye ufundi. Umeelewa? Alafu tuna ripoti ya Ramovic. Naye alituelezea bwana timu yetu iko hivi, area to improve ni hizi, challenge ni hizi na hizi. Ukisikia ripoti jamani, niwape leo kidogo elimu. Ripoti sio kwamba mkateni Masanza muonge msajilini Chisano. Hiyo sio ripoti. Ripoti inaweza kusema hata uwanja tunao train wa mazoezi sio mzuri, nina koni ambazo hazifai. Hiyo ndio ripoti ya technical bench, anakuelezea vitu vyote vinavyohusisha ufundi kabla kuja kwenye kuchagua huyu akatwe huyu aongezwe. Kwa sometimes sasa mnye mkaona Yanga ina uwanja labda Avic inakuja kutrain KMC na train TRA, those are demand za technical bench. Bwana Yanga naenda kucheza mechi labda Zanzibar, nataka ni train kwenye uwanja fulani. Hiyo ni demand ya technical bench ambayo uongozi kazeni kuitekeleza. Kwa hiyo ripoti zile zipo nyingi. Kwa hiyo tukasema hapa ambako sasa ndo Julai hii imeshakuja na ligi imechelewa kuisha, maana Julai ndo inabidi mjue sasa mikataba ya wachezaji na kila kitu, mipango ya timu. Alafu baada ya hapo August pre-season ianze. Lazima kocha awepo hapa, apitie ripoti zote, ajue